Polisi wamewakamata zaidi ya washukiwa 260, miongoni mwao mwanamke mmoja, kufuatia shambulizi lililotokea siku 3 zilizopita katika kaunti ya Mombasa. Katika shambulizi hilo, afisa mmoja wa polisi alijeruhiwa baada ya kurushiwa gurunedi na washukiwa ambao mmoja wao alikuwa amekamatwa. Hapa jijini Nairobi kulikuwa na hali ya taharuki katika kituo cha polisi cha Shauri Moyo pale wakazi wa eneo hilo walivamia na kuanza fujo. Wakazi hao walikuwa wanashinikizwa kuachiliwa kwa zaidi ya vijana 100 wanaosemekana kukamatwa na polisi katika msako ulioendeshwa kwenye eneo hilo. Hata hivyo, waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 2,000 baada ya seneta wa Nairobi Mike Sonko kuingilia kati. Na hatimaye maafisa wa matibabu walio nyanjani wametoa ilani ya siku 7 kwa serikali kuwalipa marupurupu yao, la sivyo waelekee mahakamani.